Okay. Habari ya saizi wapenzi watazamaji wa MTAKAMA Online. Leo tutaenda kuzungumzia jinsi gani ya kudeactivate your Facebook. So yani jinsi gani ya kuweza kuifanya Facebook yako isionekane. Kwa mfano tunavyoingia katika Facebook tunaona kuna ile list ya friends ambao unaweza kuwaadi urafiki. Sasa wewe tunafanya account yako ya Facebook isiweze kuonekana katika ile list ya friends. So twende pamoja. Cha kwanza tutakwenda kwenye Facebook yetu, tutafungua browser kama unatumia kompyuta. Kwa wewe ambaye unatumia kwenye simu, utaenda hivi pamoja, process hizi hapo utazifuata. Utaenda sehemu hii, kwa mfano wewe kompyuta, utaenda sehemu ambayo imekuandikia kina kimshale kiko kinakuonyesha chini, utakikliki. Na wewe pia kwenye simu utaingia kwenye Facebook yako, utaenda kwenye setting. Then uta press setting, itakuja kama hivyo. Utaenda sehemu imekuandikia security. Security, uta press security. Utaona kuletea maelezo mengi. Sasa hapa ni security setting. Utakuja maana kuandikia deactivate your account, kwa utaipress. Afu utashuka chini tena kuandikia deactivate your account. Utafanya utaipress. Hapa utaweka password. Utaweka password yako utaandika. Ukishamaliza kuandika password yako ambayo unaitaka wewe utaandika, then utaenda continue. Ukishafanya hivyo, then sasa Facebook yako itakuwa ishafanyaje, usha deactivate. Then kwenye kujiondoa unafuata procedure, utakuja mpaka hapo utaongeza zile line serial number zako ambazo umeziweka, password zako utaziingiza, then ita deactivate. Kwa process ni hizo hizo. So asante sana kwa kuangalia channel yako nzuri ya MTAKAMA Online, ila usiache kusubscribe ili upate ujuzi wa vitu vingi nitakavyovitupia online. So asante sana kuwa nami na kuomba endelea kutazama channel yako MTAKAMA Online.